And a subsequent knockouts in the fight to control both the Senate and the National Assembly, ODM leader Raila Odinga is back to what he knows best, galvanizing his supporters.
Nimekaa nyumbani nikitabasamu, nimekaa kimya, sijasema chochote. Lakini jana nilienda kule katika bunge la wananchi huku town, nikamwambia sasa mimi nitatembea ili niweze kusalimu watu wangu.
Holding rallies across Mathare and Ruaraka areas in Nairobi, the Azimio leader and his allies criticized President Ruto over his cabinet selection and his failure to address the high cost of living since he took the country's top office.
Nauli ya matatu na bodaboda imepanda, lakini mapato ni yale yale au imerudi chini, sio? Hata kodi ya nyumba imepanda, sivyo? Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi chungu mzima.
Ile promises ambayo walitupatia, wamefanya kazi for more than 30 days. Imefika ama haijafika?
Weighing in on the GMO debate, Raila encouraged his supporters to reject GMOs, saying that it has the potential of having harmful health impacts.
Tulisema unaweza kufanya experiment yoyote Bwana Ruto, lakini hatuwezi kukubali ufanye experiment na watu wa Kenya. Tumekataa. Kwa hivyo tunasema no to GMO, no to GMO.
Odinga has further questioned the rationale behind the president's decision to remove subsidy on fuel and maize flour and further poked holes into the deal on fertilizer.
Wanasema ati wamepunguza kutoka 6,000 mpaka 3,500. Hiyo mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi. Sasa 5,000, 3,500 inalipiwa nani?
The Azimio leader maintained